Good morning, happy birthday. Saa 5 zimekatika dakika 11. Nimekueleza tangu nijajae mwendo wa saa 4 kwamba nitakuwa naye Daktari Michuki Maina na tutaangazia masuala ya utafiti ambao unaitwa HiQ. Ni utafiti ambao umefanyika katika shirika la KEMRI and of course na washikadau wengine. Atakuwa anatueleza na huu utafiti unahusiana na nini katika kuweza kujaza lile pengo ambalo lipo kuhusiana na wale wafanyikazi katika wadi ama kliniki za watoto ambao wamezaliwa, watoto ambao ni wagonjwa, you know all those things. Daktari Maina, karibu sana.
Asante sana Ann.
Karibu yoke, uko sawa hivyo. Tulionana mara ya mwisho lini, daktari?
Miaka 2 ama miaka 3 iliyopita.
Is it 3 years really?
Or maybe 2.
I think miaka 2, si ndio?
Miaka 2. Yeah.
Vizuri sana kukuona Daktari Michuki Maina. So kwa kifupi tu, wale ambao pengine hawakujui wewe ni daktari ambao unahusika na masuala gani, you can reintroduce yourself tunapoendelea.
So asante Ann, mimi ni daktari wa watoto, pediatrician, lakini nafanya kazi sasa utafiti kuangalia masuala ya watoto na watoto wachanga huku KEMRI Wellcome Trust.
Yeah. Yeah.
Naam.
Karibu sana. So ukisema kwamba wewe ni daktari wa watoto, ni watoto ambao wako kati ya umri wa miaka fulani fulani?
Tunashughulikia watoto waliozaliwa, watoto wachanga mpaka watoto miaka 17.
Yeah. Yeah.
Bado kwa Kenya bado ni mtoto ukiwa chini ya miaka 18.
Yeah. Yeah.
So ni 0 to 18.
Ni ukweli. Awesome. Karibu sana daktari. Thank you so much.
Asante.
So hebu tuchoree taswira ama utupatie picha ya hali iko vipi katika zile wodi za watoto ambao ni wagonjwa in the country.
Asante.
Yeah.
Kenya, tukiangalia Kenya, masuala ya watoto na hali, especially watoto wachanga, bado tunapata watoto wengi sana wanakufa kabla ya kufikisha hata siku 30.
Yeah.
Ukiangalia kati ya watoto 1,000 wanaozaliwa, watoto 25 hawatafika umri wa siku 30.
Yeah. 25.
25 out of 1,000 babies who are born unfortunately wataaga dunia kabla wafike mwezi mmoja.
Okay. Yeah.
Na ukifanya hiyo hesabu, Kenya takwimu zetu zinatuambia watoto 3,000, 3,300 wanazaliwa kila siku.
3,000, 3,500.
Wanazaliwa kila siku. So ukifanya hiyo hesabu utapata ni kama watoto 75 ama 90
Aha. Aha. Yeah.
kila siku wanaaga kila siku.
Wanaga. Wow.
Sasa hizo ni takwimu ambazo tunajaribu kabisa kupunguza, sababu tunaweza punguza kabisa kabisa.
Tunaweza punguza kama taifa. Tumepiga hatua daktari, tukilinganisha na kama miaka 10 iliyopita.
Naam, tunapiga hatua lakini pole pole sana.
Yeah. Aha.
Tunaweza changamka kabisa kabisa.
Tunaweza changamka. Aha.
Naam.
Hebu tupatie tu kabla tufike katika ule utafiti wa HiQ daktari, because it is very alarming actually. And you know numbers don't lie.
True.
Yeah. So sababu ambazo kidogo kwa kifupi zinachangia wale watoto kuaga at that rate ni nini?
Wengi ni watoto wanaozaliwa kabla ya kufika wakati wa kuzaliwa, ile tunaita prematurity, low birth weight.
Yeah.
Wengi mama akijifungua kabla ya mtoto ya kufikisha miezi yake 9 ya mimba, watoto wanapata changamoto sana.
Yeah.
So tunapata ni watoto wengi sana wanao preterms, wanaokufa.
Yeah.
Lakini wengine ni vitu kama maradhi ya infections. Wao wengine sana wanakufa sababu ya kupata infections ambazo hazitibiwi kwa wakati uliofaa ama kwa namna zinazofaa.
Yeah. Aha.
So prematurity na a lot of infections.
Aha.
Naam.
Na hii hali daktari, ni hali ambayo inapatikana katika sehemu za mijini na sehemu za mashambani ama it's domiciled where?
Hali ni iko tu kila pahali, mjini, tuende mashambani, bado watoto wachanga wanaaga.
Kila mahali. Yeah. Wanaaga.
Naam, naam.
Aha. Hebu tuzungumzie tu elaborately kuhusu research ya HiQ ambayo of course ni Harnessing Innovation in Global Health for Quality Care. What is it about in depth kidogo?
Sasa Ann, tulikuwa tunataka kujua ili kupunguza idadi ya watoto wanakufa, je, wakienda hospitalini wakilazwa watoto wachanga, huduma yenye wanapata ni aina gani?
Yeah.
Na tumekuja kuelewa wauguzi ama nurses ndio wanashughulikia watoto sana.
Yeah.
Na kazi yetu ilikuwa tunajiuliza na tunajua kama nchi tuko na idadi ndogo sana ya wauguzi tu, so tulikuwa tunajiuliza, je, tukiongeza idadi ya wauguzi wenye wanashughulikia watoto wachanga kwa hizi hospitali zetu za umma,
Kidogo ya. Yeah.
Tutaendeleaje? Je, tutaona huduma zikiboreshwa, zikiimarika?
Zikiimarika.
Na tumekuja kugundua kwamba hawa wauguzi wana kazi mingi sana na kazi zingine kama za usafi, kazi za kuosha huko, tunajiuliza, je, tukimpatia msaidizi huu muuguzi apate msaidizi ambaye anaweza msaidia kazi ambazo si za dharura kama kusafisha, kubeba faili ama kupeleka kitu, je, atapata wakati wa kushughulikia huyu mtoto mgonjwa anayehitaji sasa ile
Huduma ya dharura.
huduma ya dharura. So hiyo ndio ilikuwa ina utafiti wetu ulikuwa unataka kuangalia hayo maneno. Naam.
All right. So umetaja the issue, daktari, of being overwhelmed na zile kazi ambazo zipo katika zile wadi za watoto.
Naam.
Is that the only issue? Ama there's also an issue of maybe communication, there's an issue of maybe lack of facilities, there's an issue of maybe pengine wale wazazi wa watoto na walezi wa wale watoto ambao wako pale kwenye zile hospitali, maybe there's some communication lapse. Could overwhelming be the only reason why we have this crisis?
No, not really. Kweli kabisa. Tukiangalia muuguzi mmoja anashughulikia watoto 20 ama 25. Huu muuguzi na watoto wote wanahitaji msaada, ni watoto wagonjwa. So tukiangalia bado kila mtoto ako na mama. So tukisema ni watoto 25, huu muuguzi anashughulikia watu 50 sababu hata mama ako na mahitaji.
Ukweli.
So tunaona ni ngumu sana aanze kuwasiliana vyema na kuwasiliana kwa wakati uliofaa. Na tumesikia hata kwa habari kuna wengine mama anasema niligombanishwa hospitali Na nurse.
Na nurse.
So tulikuwa najaribu, je, tukiwasaidia training ya mawasiliano ili kuwasiliana vizuri na wakina mama, familia zao, je, huduma itaimarika na wenye wanapata hiyo huduma watasikia wamesikizwa, maswali yao imejibiwa kwa wakati uliofaa na kwa heshima. So tulikuwa bado part of their work ni kujaribu to train the nurses to better communication.
Huu utafiti, daktari, umefanyika wakati gani? Because this is, I don't know whether it's a coincidence, kwamba tunazungumzia haya maswala wakati ambapo taifa linaangazia maswala ya afya. Of course, I would not want you to get into the issues of SHA and all that, yeah? But currently maswala ya afya yamepewa kipaumbele. Utafiti ulifanyika lini?
So hii utafiti tumeifanya kwa about 3 years, miaka 3, kutoka 2020, 2022 mpaka 2026, 2025. So ni miaka 3, sababu kazi yetu ilikuwa kupeleka wauguzi kwa hospitali kwa muda wa mwaka mmoja na nusu na au wasaidizi wa uguzi kwa muda wa miezi 7 na kuangalia venye huduma za afya zinabadilika saa ile hakuna wauguzi, tukiongeza wauguzi na tukiongeza wasaidizi wa wodi. So miaka 3.
Miaka 3. Na ule utafiti umekamilika, uko na recommendations?
Miaka 3. Kabisa. Naam.
Utafiti kama huu, daktari, kidogo twende off, ukikamilika, ile ripoti huwa inapewa nani? The government of the day, the county government, who is handled the report for recommendations?
So the report is actually given kila mtu at ugatuzi, sababu ya ugatuzi sasa health is a devolved function. So our first place tunapatia hizo ripoti ni hospitali yenyewe, sababu Hospitali ndio inahitaji kujua ni nini inafanyika kwa hospitali zao.
Hospitali.
Lakini tunaendelea bado tunapeleka kwa Wizara ya Afya ya kaunti ili kujua namna hospitali za kaunti zinaendelea. Lakini sasa washikadau wengi at national government, Ministry of Health. So tunajaribu kila mtu mwenye ako na interest in health apate hiyo ripoti.
Umesema kitu very interesting, daktari, kwamba hawa wauguzi ni muhimu waweze kusaidiwa. Wanafanya mpaka mambo ya kuosha sakafu pale hospitalini.
Kuosha vyombo, kuosha hizi mashini, si sakafu, si lazima ikuwe ni sakafu, lakini kwa hiyo wodi kuna vitu nyingi sana zinahitaji kusafishwa. Incubators, kuna watoto wanapewa maziwa na vikombe, hizo vikombe lazima zisafishwe. Kutengeneza vitanda za hao watoto. Mara mingi unapata bado hiyo ni kazi ya muuguzi, lakini ukijiuliza kweli hiyo kazi, je, mtu mwingine akisaidia muuguzi, tutapata muuguzi ako na wakati wa kutosha wa kushughulikia Sasa watoto wenye wanahitaji sasa ile skills zake zenye alifundishwa shuleni.
Ni ukweli.
Naam.
Najaribu kuangalia wakati ambapo, daktari, hawa wauguzi wako overwhelmed. So najiuliza afya ya kiakili, the mental health iko namna gani? And does somebody actually even talk about the mental health of these nurses at any particular point?
Yeah, you're absolutely correct. We never think about their mental health. Sababu think about it, unaingia kazi 12 hours. Wewe peke yako unashughulikia watoto 20, 25. Kwa bahati mbaya wanne ama watano waage. Ukienda nyumbani utasikia umechoka.
Ni ukweli.
Utasikia tu, labda ningekuwa na usaidizi, labda si wote wangeaga.
Wangeaga.
Lakini sasa kesho utarudi.
And you have to work.
You have to go back and work. So we are also thinking about their mental health. Who takes care of the carer? Ndivyo tumeanza kujiuliza.
Okay.
Naam.
Awesome. Hebu tupatie recommendations, daktari, before we take a very short commercial break, tupatie nafasi uweze kunywa maji. I also do the same. Eh? Sasa recommendations in details kidogo za huu utafiti wa HiQ, unasemaje kwa wale ambao ni wahusika? Ni nini ambacho kinafaa kifanywe in point form?
Number one, hatuwezi kaa bila wauguzi. Lazima tuongeze idadi ya wauguzi wenye wanashughulikia watoto wetu katika hizi hospitali za umma. Nimesema That is the reality.
That's the reality.
The guidelines zinatuambia one nurse should be taking care of maybe three or four children.
Hey.
Sisi tunapata mmoja.
1 out of 20, 1 is to 20.
1 is to 20. Sasa unajua tuko mbali sana. Lakini namba 2 ni kuboresha tu mpangilio wa hizo wodi venye zimejengwa. Tunapata hizo wodi nyingi sana zilijengwa kitambo sana na ni chumba kama hiki kikabadilishwa kikakuwa wodi na watoto ni wengi, so hata kusafisha, kupatia watoto the mother some privacy ni ngumu sana. So one of the recommendations ni kufikiria tu venye tunaweza badilisha mpangilio wa hizo wodi.
Structural changes.
Structural changes. Wenye wanajenga new wards, to think about spacious wards that give privacy to the mother and to the baby. Pahali mtoto, mama ama familia wakitaka kuongea na muuguzi, kuna pahali wanaweza ongea bila kila mtu kusikiza ni nini inaendelea.
Ni ukweli. Hata kutaka kunyonyesha, unajua kuna watu ambao kunyonyesha it's a sacred thing, so hutaki kunyonyesha mbele ya watu.
Naam. Umpatie hiyo space. Kufikiria ya tatu ni kufikiria, je, tunaweza pata wasaidizi wasaidia wauguzi, sababu kuna kazi zingine zinaweza fanywa na mtu ambayo si mtaalamu wa afya, kusafisha, kupeleka maybe file to pharmacy, kupeleka kuchukua dawa bila si lazima ukuwe wewe ni mtaalamu.
Ni ukweli.
Ukipata huo muuguzi akipata msaidizi, je, anaweza fanya kazi yake kwa ustadi wakati ama anapata wakati, has more time to work. Ndio.
All right. Actually, I'm even wondering kama hizi structural changes ambazo mnazungumzia, Daktari Maina, si wakati ambapo watoto wako kwenye wodi moja kuna mambo na cross infection?
Kabisa.
Maambukizi yanatoka hapa yanaenda pale.
Naam. Sababu the guidelines are very clear. We have to have spacing at least 1.5 meters between the beds. Lakini sasa tukiingia kwa hospitali zetu tunapata hata kuna space katikati ya vitanda.
Hamna.
Sababu watu wengi wanahitaji hizo huduma zetu na space ni kidogo sana. So lazima tufikirie about the structural changes.
All right. Hali iko vipi katika hospitali za serikali, daktari? How is the situation? Paint for us the picture.
Busy, busy city, busy, busy units. Everyone wants to get care. So watu ni wengi, wanaohitaji huduma ni wengi. Hospitali na hospitali za kaunti zimefanya kazi. Kuna mashini, teknolojia zimeletwa kwa hizi hospitali kusaidia, lakini bila wauguzi nani atazitumia? Nani atatengeneza, atazitumia?
Ni ukweli.
Hapo ndio shida iko. So it's a busy places, overworked staff, but very few
Very, very few Few staff, so it's understaffing, eh?
few staff.
All right. So tukirudi, msikilizaji, tutamaliza in a very maybe in the next 10 minutes, eh? Tungetaka kujua, jamani, serikali za county and of course pia Wizara ya Afya inawezaje kushirikiana and of course na mashirika kama KEMRI when they give such reports, eh? Kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko so that hii rate ambayo tumeona kwamba watoto 25 kati ya 1,000 wanakufa, ulisema it's per month?
No, the first 30 days of life, in the first 28 days.
First 28 days, eh? Kwamba hii idadi inapungua. We can even work with maybe 5.
Ama it's of ambition?
It's possible.
It's possible.
Kabisa.
All right, when we come back naye Daktari Michuki Maina. Ni saa 5 zimekatika dakika 26, usicheze mbali. SMS nambari yangu ni ile ile 22277. If you have any question, of course, unajua unatuma pale kwenye SMS and then unaanza na neno utafiti, then we are good to go. Usicheze mbali. Enjoy. Saa 5 dakika 29 tukiwa naye Daktari Michuki Maina hapa. Daktari, hebu sasa tuangalie serikali za kaunti na za kitaifa, how can they support to make sure kwamba we achieve the high Q recommendations?
Na so serikali kuu, especially idara ya fedha, Ministry of Finance, they are the guys who give the money to employ the nurses. So tukifikiria in terms of health, it's not only Ministry of Health, even the people who give the money wako na a big role to play, sababu tusipopata pesa ya kuajiri wauguzi, hata kaunti haziwezi ajiri wauguzi. So we are thinking of it kutoka the national government to provide perhaps more money for the counties kuajiri wauguzi. Naam.
To provide more money.
Yes.
Hakuna pesa. That's a story for another day.
Is another day.
Yes. So basically that's what needs to be done.
But also to think about the wellness ya our wauguzi na their mental health. How can we support them better? How can we listen to them? Tusifikirie tu ni kuchapa kazi kama kawaida.
They are robots.
They are not robots. Tuwafikirie sana to any way we can motivate them. Yes.
Aha. Ningetaka kujua daktari, of course sijafanya utafiti, but I'm usually very curious in terms of how does Kenya rate in terms of kuoffer services kama hizi, because you're saying out of one nurse, nurse moja anashughulikia watoto kama 20. Kuna mataifa barani Afrika ambayo yanatuzidi kama South Africa, are they better than us
Yes, there are countries that are better than us.
in Africa?
We are not the worst.
We are not the worst, eh?
Hatuko chini kabisa, but we can do better.
Okay.
Yes.
Ni mataifa kama gani? I'm curious why, mbona wanatuzidi sisi kama Waafrika?
South Africans, North Africa, they have more healthcare workers. At least sasa ukiangalia one nurse watoto 25. The world recommendation ni one nurse watoto wanne ama watano wakizidi sana.
Wanne ama watano.
Naona tuko mbali sana.
Ni ukweli.
Naam.
Sasa hiyo ratio utaipata kule katika mataifa ambayo yameendelea, Marekani, Uswizi huko.
Naam.
Yeah. All right. Now sisi kama the public, eh? Sasa watu ambao si madaktari, si serikali, tuko na mchango wowote wa kuweza ku play in this whole scenario?
Kabisa.
Yeah.
Tumekuja kuelewa hata mtoto akiwa akilazwa hospitalini, ni watu wengi sana husaidia kupata mtoto apate huduma za afya, hata wa familia, mama, wazazi. Sisi kama wana Kenya, na cha kwanza ni kuishi vizuri, kula vizuri, tupate afya ili mama akiwa mjamzito apate mtoto mwenye afya.
Mwenye afya.
Si lazima alazwe kwa hospitali sababu ya madhara ambayo tungekinga na afya mzuri. Lakini hata sisi tukienda kwa hospitali tunaweza changia kusaidia hali ya mtoto. Hata utafiti wetu tumepata kwamba asilimia 30 ya huduma zenye mtoto anahitaji ni mama anasaidia kupatia hizo.
30%.
30% is actually offered by the mother.
Okay.
Na lazima tufikirie sana how can we support the mother, because we can't do everything.
Ni ukweli.
Yes.
Yeah.
No.
Umeiweka vizuri sana kwamba lazima ianzie pale nyumbani, chakula ambacho unakula, lifestyle yako iko namna gani, so that at the end of the day ukienda pale hospitalini all they do is just support you, si ndio?
Kabisa, kabisa.
All right. So your parting shot, daktari, and na hii report tutaipata wapi? You might want to consume it also, yeah.
Hii ripoti, yes, it's on our website, kwa kemriwellcometrust.org.
Okay. Yeah.
Ripoti zote ziko lakini sisi kama Wakenya ni lazima tufikirie sana juu ya wauguzi wetu. Hatuwezi fanya kazi bila wauguzi. Tunaweza kuwa na teknolojia, mashini zote, lakini bila wauguzi itakuwa ni ngumu sana kuimarisha afya ya watoto wetu. Naam.
Sisi tunawafikiria kama wananchi. Sasa si ni serikali basi wafikirie, Daktari Maina. It is the government to implement.
Lakini hawa watoto ndio the workforce of the future.
Yeah.
Tusipowafikiria saa hizi, Miaka huku mbeleni hatutakuwa na watu wa kufanya kazi na tutakuwa na wapiga kura.
Yeah. Ni ukweli.
Naam.
Wa kupiga kura, it's very very important, eh?
Exactly.
All right. Thank you so much, daktari. Thank you so much for coming. Wasalimie pale katika ofisi ya Kemri Wellcome Trust. Mko eneo gani hapa Nairobi?
Lenana Road.
Oh, Lenana Road, a very quiet place, eh? All right. Wasalimie, bila shaka tuko mbele pamoja.
Asante sana, Ann.
Thank you so much. Good to see you again.
Asante.
Thank you.